Omba dua kama anayo kalamu na karatasi, nikutajie dua katika Qur'ani ambayo wallahi kwa taufiki ya Allah na kwa idhni ya Allah na kwa ikhlasi yako na imani yako, Allah anaweza kukuponya hata ukiwa na ukimwi, hata ukiwa na kensa, hata ukiwa na korona, uwe na chochote, Allah atakupona. Chukua suratu Al-Anbiya, chukua Al-Anbiya aya nambari 83. Nabii Ayub alayhi salam aliugua. Mashekhe wametofautiana, maulama ameugua miaka mingapi, lakini almuhim ameugua miaka mingi sana, ugonjwa mbaya sana. Lakini alikuwa akisema maneno hayo tu, Allah anasema wa ayyuba idh nada rabbah anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kumbukeni Ayub alipomnadi Mola wake, alipomuita Mola wake, muite Allah. Amka qiyamul layl, usema ya Allah, wewe ndio umeniumba kwa mikono yako. Nina nani? Niko mbele ya milango yako na nagonga hodi kwenye milango yako. Tukigonga hodi kwenye milango ya viumbe tunafunguliwa kwa mapana na marefu, tunaambiwa karibuni albait betak, nyumba nyumba yenu, karibuni mujisikia nyumba nyumba yenu. Nagonga mlango wako, niko usiku wa manane, asilimia kubwa viumbe wako wamelala, na kama wapo walioamka, inawezekana wengi wanafanya maasi muda huu. Ya Rab, wengi wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa washirikina, wengi wanakwenda kuomba makaburi, kisa kaburi la nabii, kaburi la sharifu, kaburi la walii, kaburi la nani. Wanaomba viumbe wako uliowafisha wewe. Ya Rabbi, mimi nakuomba wewe. Sasa Ayub anasema anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kasema baadhi ya ulama, sema ya arhamar rahimin inni massani ad-durru, kwa sababu huwezi kusema tu Ayuba idh nada rabba ukaifanya kuwa dua, wakati mwanzoni mwa aya kipande cha kwanza ni habari hiyo, na Allah anaeleza Ayub alivyosema. Kwa mahalu shahid sema ya arhamar rahimin. Bali kuna riwaya ambayo kusema la haki sijatahaqaq na hii riwaya, anasema ukisema ya arhamar rahimin mara tatu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ewe mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Anakwambia labbaika ya abdi, labbaika mja wangu, nasemaje? Mwambie inni massani ad-durr, inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimepatwa na matatizo, nimepatwa na madhara makubwa kwenye mwili wangu na afya yangu, na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu, mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Kwa sababu Allah katika aya nambari 84 anasema fastajabna lahu, tumemuitikia sisi Ayub, sikumuitikia tu, fakashafna ma bihi min dhur, na tumemwondolea maradhi na madhara na matatizo yote aliyonayo. Sentensi ndogo sana, ya arhamar rahimin au rabbi, unaweza kuandika rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na hata ukimsemesha kwa Kiswahili, Kichina na kusikia, mwambie hii dua alikuomba Ayub ukamponya, na mimi nakuomba dua hiyo hiyo niponye kama ulivyomponya Ayub. Na Allah ni muweza juu ya kila kitu, ndugu zangu. Wala yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Qadari ya Allah hakuna kinachorejesha nyuma au kubadilisha illa dua tu. Kisha Chukua dua ya Dhinnun, sura hiyo hiyo Suratul Anbiya aya nambari 87. 83 ni ya Ayub, 87 ni ya Nabii Yunus alayhi salam, Dhinnun. Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Uradi wake ni huo. Wallahi, katika suratu Safat Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. La ilaha illa Allah. Lau asingenisabih, asingeleta tasbihi hii, tungemwacha kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Dua iliyomtoa Ayub katika tumbo la samaki, wallahi inaweza kukutoa wewe katika matatizo yako. Nabii Yunus alayhi salam alikuwa, Allah anasema fanada fi dhulumat, alimnadi, kunadi, kuita Mola wake katika viza, sio kiza kimoja, viza. Na wewe amka kwenye kiza cha usiku, mnadi Mola wako. Alianza kumtakasa kwanza, kumpokesha, anamwambia la ilaha illa ant, hapana mola illa wewe, subhanaka, umetakasika, huna mapungufu, huna aibu, huna weakness, huna kasoro. Inni kuntu minadh-dhalimin, haya yaliyonikuta ni kwa sababu ya madhambi yangu na maovu yangu, mimi nimekuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Wallahi shekhe wangu Sheikh Bahero, ukitaamal aya hizi mbili na Sheikh Yusuf, hakuna sehemu manabii wameomba naomba uniponye. Ayub anasema inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, na Yunus anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hakuna dua ya direct hapa, hatuoni dua ya direct, lakini wanasema wanawachuoni manabii walikuwa wanaona aibu kumwambia Allah, niondolee maradhi haya, wewe ndio ulioniandikia. Walidhalika katika suratu Shuara Ibrahim anasema nini? Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu, na nikiumwa. Uhakika wa mambo maradhi anaandika nani? Allah. Lakini undhuru ila taaddub maa Allah, adabu yao kwa Allah, hawakusema wa idha amradani fahuwa yashfin, la. Kaanna al-anbiyaa la yuriduna an yunsibu al-aiba ila Allah, hawakutaka zile aibu wazielekeze kwa Allah. Kwa hiyo na wewe sema dua ya Ayub iliyomponya Ayub. Tulisema nini? Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Soma sana dua hii. Allah akasema fakashafastajabna lah, tumemuitikia. Fakashafna ma bihi min dhurr, na tumemwondolea madhara yote aliyonayo. Na insha Allah, ya Rab, na kuomba kwa utukufu wako, kwa baraka zako na huruma zako na mapenzi yako kwetu sisi, kila aliyehudhuria katika darasa hii leo na anayetuona kupitia vyombo hivi, mwenye matatizo na amradh katika umma wa Kiislamu, mponye kama ulivyomponya mja wako Ayub alayhi salam. Na sisi tuombe dua hii na tumwambie ya Rab, Ayub hakupiga ramli na kufanya uchawi. Ayub aliomba dua hii hii, na mimi ni mja wako kama alivyokuwa Ayub, na mimi nakwambia Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Chukua 87 hiyo hiyo Al-Anbiya, ukiwa una dhiki, una tafash, una stress, una yani kila kitu katika vitu vibaya, dua hii pia inakutatulia. Allah anasema fanada fi dhulumat, Yunus alayhi salam alimnadi Mola wake katika viza, dhulumat jamu ya dhulma, alla ilaha illa ant, Na wewe anza sema la ilaha illa ant, anza kumpokesha kwamba mimi nakiri hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako ya Allah. Kisha mtakase, sema subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Al-i'tirafu bil khati'a fadila, kukubali makosa mbele ya Allah ndugu zangu ni fadhila kubwa sana. Mwambie ya Rabbi, nasoma dua hii aliyosoma nabii wako Yunus, ulimtoa kwenye matatizo makubwa, ukasema fastajabna lahu, tukamwitikia naye Yunus, wanajainahu minal gham, na tulimwondolea gham, ham, dhiki na tafash zote tulimwondolea yeye peke yake. La, wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tutakavyookoa waumini wote. Akasema Abdullah ibn Abbas, ikiwa wataomba dua hii Allah na wao atawaokoa kama alivyomwokoa Nabii Yunus alayhi salam. Mshazichukua hizi? Chukueni dua ya mwisho iliyothibiti kwa Mtume. Sema Allahumma, andika Allahumma inni a'udhu bika, kwa wale wanaoandika. Twende haraka Time imeenda. Allahumma inni a'udhu bika minal baras, minal baras, tamam, wal judham, wal judham, kisha wal junun, wal junun, kisha subhanallah, wasayyi al-asqam, wasayyi al-asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal-judham wal-junun wa min sayyi al-asqam, wa min sayyi al-asqam, kwa qam. Maana yake nini? Ewe Allah, mimi ninajikinga kwako kutokana na gonjwa la baras. Baras tunasema ni mbalanga. Mnajua mbalanga zile? Kisha akasema waljudham, ya Rabbi, pia najikinga kwako kutokana na ugonjwa wa ukoma. Unajua kuungua ungua vidole, maradhi ya ukoma. Waljunun, na najikinga kwako kutokana na maradhi ya uwazimu, kupata kuwa mwenda wazimu, kurukwa na akili. Kisha angalia ya mwisho ni duaun shamilun kafi wa shafi wa min sayyi'il asqam, ewe Allah, najikinga kwako na maradhi yote mabaya. Wakasema ulama, maradhi yote mabaya yote, hakuna maradhi yaliyo mazuri, kensa, sijui nini. Tukishikamana dua hii mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, wallahi naamini kwa kudra za Allah, Allah atawaponya wagonjwa wetu na itakuwa ni kinga kwa wengine wasipate maradhi mbalimbali. Na mimi naomba sema Allahumma inna na'udhu bika minal baras wa na'udhu bika minal judham wa na'udhu bika minal junun wa na'udhu bika min sayyi'il asqam. Ya Rahman ya man 'allama al-Qur'an نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم باعد بيننا وبين الأمراض كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذو سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kwa leo tutosheke na hayo, barakallahu fikum. Sasa napeleka mic kwa Sheikh Yusuf kama kuna vitu aweza kutuambia.
Mwendeshaji.
Tumpe Sheikh wetu Sheikh Sharifu hapa, yeye atumalizie. Barakallahu.